Atashusha haki yako juu yako, maana ni haki ubarikiwe, maana ni haki uinuliwe. Hata hivyo akasema katika Efeso ule mlango wa 3, katika Efeso mlango wa 3 akasema maneno haya. Katika Efeso mlango wa 3 akasema maneno haya kwenye mstari mdogo wa 6, akasema maneno haya ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi, waurithi mmoja na mwili mmoja, washiriki pamoja nasi kwa ahadi iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Amen. Kurithi ni kujua haki iliyo katika ahadi ya neno la Mungu. Wale wote wanasema tunarithi. Mimi nasema narithi baraka kwa sababu nayo ahadi tele. Kama hauna ahadi unayoisoma, unajua kuna neno moja katika Wagalatia anasema hivi, mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Hajui haki yake, hana mamlaka na haki yake. Sikiliza, ninalo neno zito sana hapa. Ngoja. Ukiwa anasema mrithi akiwa ni mtoto, kuna mjukuu wangu anakimbilia hapa, anakuja hapa. Kama nyumbani kwao kuna mtumwa, yeye hana tofauti na yule mtumwa. Hata kama baba yake ana kundi la ng'ombe, hata kama baba yake anahesabu magari, yeye hana tofauti na mtumwa, maana hajui. Na kwa sababu hajui, hana tofauti na mtumwa. Na kwa sababu ya pili, hana mamlaka ya kuuza chochote, hana tofauti na mtumwa. Hata ikitokea nini, hana mamlaka ya kuuza chochote, hana tofauti na mtumwa. Hata atakapokuwa mtu mzima, atakapojua haki yake, maana akiwa mtu mzima kama hajui haki yake pia yatosha kuwa kama mtumwa. Niangalie tena kwa upya. Hata atakapokuwa mtu mzima kama haki yake hajui, yatosha kuwa kama mtumwa. Nanielewa? Maana anaweza kuwa baba yake hayupo, wakati baba yake hayupo na hajaonyeshwa ile mali, basi na yeye hana tofauti na mtumwa. Katokea zamani baba na mama fulani waliondoka duniani, kaacha watoto wakalelewa na ndugu, na aliacha mali nyingi. Wale ndugu wakanyamaza na zile mali. Sasa ndugu wa ukoo wanajua kuna mali nyingi sana ya marehemu ziko pale. Wale watoto wakageuzwa kuwa watumwa, wanachunga, hawaendi mnadani, mali ni ya baba yao, hawapati chochote, wanaishi hivi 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 hivi. Wale ndugu wakasema sasa, wakaanza kuwaita wale watoto. Aita sawa, namwambia unajua kwamba ng'ombe walioko kwa fulani, ng'ombe fulani, ng'ombe fulani, ng'ombe fulani na ng'ombe fulani wa baba yako, na wale walioko fulani, wale walioko fulani, wale ni ng'ombe baba yenu. Wasema hatujui. Na wamegeuzwa kuwa watumwa, ingawa mali iliyoko pale ni baba yao. Kuto kujua haki hakutofautishi na mtumwa, yatosha kuwa kama mtumwa. Kushinda utumwa ni kujua haki. Sijui kama akili yangu inaenda na ya kwako, maana akili yako iko damu kabisa. Nataka upandishe ufahamu wako. Jamaa mmoja wa Kenya anatukana mashoga, anamwambia akili yenu iko chini kuliko ya fisi na mbwa, kwa sababu hamsikii. Alikasirika, akasema unakuwaje shoga? Ngoja nitawarushia wale wenye mitandao. Sikiliza, akili ikiwa down, mimi hatuendi na wewe. Nataka upandishe akili unielewe. Wale watoto hawana haki ya kuchukua chochote, maana hawajui. Kuto kujua kuna kunyang'anya haki. Kama hatutadumu katika hii neema, kwa sababu imani yetu inajengwa kwenye mambo matatu. Imani yetu inajengwa kwenye neno la Mungu. Katika Rumi 10, Rumi 11, sijui 7, sijui 11 7, 11 17, 10 17, 10 17, 10 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Maana imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, yakikamilika sio imani. Mimi naamini kupata gari. Siku nilipopata gari, siamini kupata gari, imani imeisha kazi yake. Hivyo naelewa ninachoongea. Unajua mimi nikisogea hapo mimi nitakuacha kofi. Mimi nakusemesha unaniangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninatamani gari, wakati tunawaza gari, wakati tunajadiliana gari, ilikuwa kwenye imani. Wakati mimi nimepanda Prado, nina imani tena au ni haditia? Imani imeisha. Kuna vitu vinabaki kwenye imani, ili uvifikie uvipokee, unaimarisha imani. Na ili imani iwe imara, lazima usome neno, maana imani inajengwa kwa maandiko, na wewe lazima ule maandiko. Usiyesoma Pamoja na usagaji wameingia kwa sababu kubwa mbili. Utafiti wa Konki, utafiti wangu, usiseme utafiti wa wote, utafiti wangu. Utafiti wangu, kitu cha kwanza ambacho kimewapelekea waingie huko, moja ni kwa sababu wanatumia mitandao, jambo usilolijua huwezi kulifanya. Kwenye simu hizi za smartphone wanaingia huko, wana Google, wanakuta mataifa ya magharibi vitu wanavyovifanya. Mara kwa mara unaporudia kitu kibaya kinaingia kwenye ubongo, kinanasa. Wanarudia, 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 wanadownload ule uchafu, wanasisimika, wanaingia katika maisha hayo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, sababu ya maana, sio kila binadamu ni mpumbavu kiwango cha kuwa kama mnyama. Sababu ya pili ni kwa sababu ya vijana wengi waliobaki mtaani waliokosa ajira. Sasa unakuta mambo hayo yamo katika mitandao, mojawapo ni kama namna ya kupata maisha. Mataifa ya magharibi yanasukuma fedha kwa nyuma ili kuharibu bara la Afrika kwa sababu ya umaskini na maisha magumu. Baada ya kusoma, mtu ana digrii mbili yuko mtaani, wengine wakajiingiza. Utafiti wangu umeishia hapo. Mwenye nguvu aanzie hapo aende mbele, alafu mimi naye tutaulizana chuo kikuu ulichosoma ni kipi, na mimi aniulize. Mimi ndio nimeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama imani yetu imeimarika kwa neno la Mungu, tutashinda kila kinachotuzuia tusirithi ile baraka. Na jambo la pili ni maombi. Imani inamwagiliwa, lile neno linamwagiliwa na maombi. Ili uishi katika neema lazima uombe. Ili neema iendelee lazima uombe. Na wapongeza wale ambao nakutana nao kuomba hapa. Nawashukuru sana kwa moyo wangu. Tunaomba, tunafanya maisha yao yanakuwa na neema nyingi, kanisa linakuwa na neema nyingi, huduma inakuwa na neema nyingi, kwa kuwa maombi inamwagilia maeneo yote ya maisha ya binadamu. Imani inakuwa imani. Jambo la tatu ni matendo. Biblia inasema imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa nafsini mwake. Sikiliza nikwambie, sisi ni warithi. Kila kilichokusudiwa kwako wewe siku zote sema ninacho. Majira tu nasubiri majira. Sema tu ninacho, ila majira nasubiri. Ninacho, nasubiri majira. Kila unapoona ugumu, mwambie shetani usinibabaishe. Heshima yangu inakuja, utukufu wa Bwana unakuja kunizukia. Maana haya majira nitatengana nayo. Haya majira ya huzuni nitatengana nayo. Haya majira ya kutokupokea kwa sasa nitatengana nayo. Majira ya Bwana yakifika, utainuliwa, utaketi katika heshima, utaketi katika utukufu, utaketi katika heshima. Ndio kusudi la Bwana. Hakuna mtu ambaye Mungu anamkusudia mabaya. Sasa mnapokataa kutembea katika ile neema, imani ni mkono wa kupokea vipawa au imani. Mmoja akahubiri akasema, imani ni sarafu ya mbinguni. Imani ni sarafu ya mbinguni. Imani ni mkono wa kupokea utajiri wa kiungu. Ni namna ya kustawi. Imani ndio ya muhimu, ndio inayobeba kila kitu. Na kwa sababu hiyo nataka niseme na wewe, ukiwa imara katika imani, katika neema, ile imani yako inakuwa inapanda, unakuwa na nguvu ya kufikia yale ambayo wengi wamekiri haiwezekani, lakini kwetu inawezekana. Ile ambayo wengi wamesema mna, sisi kwetu tunasema ile wanayodhani hamna ipo, maana tunaye aliye na vitu vyote. Tunaketi pamoja naye. Kama tunaketi pamoja naye, naye amebeba vitu vyote, atatupungukiaje tulio watoto wake? Ikiwa tumehesabiwa kuwa wana, yeye anayemiliki vitu vyote, haki ya kupokea kutoka kwake ni yetu, maana sisi ni watoto wa Mungu. Tukipungukiwa na neema, imani yetu inapungua, hofu inatawala, na adui anatuumiza, ana sauti. Kuna wakati shetani anasema na wewe, wakati unadhani kuna jambo unataka litokee kwenye maisha yako, umeomba, shetani anakusogelea na kuambia hiyo haiwezekani. Katika vitu haiwezekani, hiyo andika haiwezekani. Na anakufuatilia na anasema na wewe kwa nguvu, anakuambia hiyo haiwezekani. Ndio niwaambie. Nataka kanisa lisimame katika wakati huu katika neema. Kila mmoja aitunze ile neema ya wokovu aliyo nayo, kwa sababu huko tunapoenda dunia itatikiswa sana na nguvu ya uharibifu. Leo mataifa ya magharibi yanapopanua sauti, yanapoinua sauti yake, Na kutoa oda katika mataifa maskini ya Afrika. Hawaendi Asia, hawawezi kwenda China kuongea mambo wanayoongea kwetu. Hawawezi kwenda Urusi kwa Putin wamwambie wanaume wa nchi yako waoane. Hawawezi kwenda kwa Waarabu wanaochimba mafuta yao wakawaambia wanawake wa nchi yako wasigane. Haya mambo yanaongelewa Afrika kwa sababu Afrika imegoma kutumia rasilimali yake, haipangi budget kwenye rasilimali yake. Afrika inagawa fedha kwa viongozi wakubwa. Sehemu kubwa ya utajiri ya mapato ya nchi inakwenda na mishahara na mafao ya wakubwa, huku watu wa chini wanalia. Kwa hivyo inabidi mataifa ya Afrika itegemee sana mikopo. Kila siku mikopo ya Afrika inakuwa, na kila siku mataifa ya magharibi yanaweka oda juu ya Afrika, yanaweka maamuzi yake, yanatushurutisha usagaji, yanatushurutisha maisha hayo ya kishoga, maisha ya kudhalilisha utu wa Afrika. Sisi tunaye Mungu aliyetuumba kwa mfano wake, asiyekubaliana na hayo. Hayo yameletwa juu yetu kwa sababu kanisa la Afrika limepoa. Kanisa la Afrika, hata hao wanaotangaza ushoga na usagaji ni washiriki wa Kristo. Bara la Afrika limeshindwa kutunza imani kwa sababu ya maisha. Sikilizeni, imani lazima tuinue sasa. Muda umefika wa imani yetu kupanda. Muda umefika wa kutetea imani yetu. Muda umefika wa kusimama imara katika wokovu. Muda umefika wa kupinga upuuzi wa magharibi